Nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari wetu wa hapa hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda kwa huduma nzuri ambayo wameitoa kwa mtoto huyu Debora. Kwa kweli alikuwa na uvimbe mkubwa sana, na sasa huduma imetolewa kwa kweli kwa haraka. Maana yake ni kwamba vifaa vipo hapa hospitali kwa ajili ya kupima watoto wa namna hii, lakini hata watu wazima ambao wana changamoto za namna hiyo, na pia hatua walivyozichukua za haraka. Mimi ninawashukuru sana kwa sababu unajua mtoto akija hospitali anaweza akaambiwa unajua kule theater kuna foleni na nini na nini, lakini inaonekana mambo hayo hayapo. Kwa hiyo mtoto huyu sisi tulimuona tarehe 31 mchana na tarehe 1 aliletwa hapa na sasa ameshafanyiwa upasuaji kama tunavyomuona anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari kwa uharaka mliofanya. Lakini pamoja na hayo ni shukuru sana Dr. Mwanji kwa sababu huyu ni mgonjwa mmoja wapo, lakini anawapokea wagonjwa wengi sana hapa, hasa hao ambao tunakutana nao huko katika mazingira tofauti tofauti. Anawapokea, wanafanyiwa vipimo. Wachache sana wanaambiwa pengine waende hospitali nyingine kwa maana ya Muhimbili, lakini wengi sana wanapatiwa matibabu hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ushirikiano ambao anaotoa yeye kama mkuu wa hii hospitali, mkurugenzi mkuu wa hospitali hii. Lakini madaktari bingwa wote ambao wako hapa pia tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao na wahudumu wote. Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na tunafurahi kwamba wananchi wanaweza kupata huduma kwa urahisi wa namna hiyo. Na huyu mgonjwa anatoka hapa Mbeya mjini, lakini wako wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa upande huu wa nyanda za juu kusini, wote wanapokelewa hapa, kwa ninawapongeza sana. Lakini huduma nzuri zinavyoweza kutolewa namna hii, na nadhani ndugu waandishi wa habari mmeona tumepita na sehemu nyingine na zote kwa kweli zinapendeza namna hii. Ni juhudi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kweli kwa kutuletea vifaa vya aina mbalimbali ambavyo vinaweza kupima kwa kweli kwa hatua zote mpaka madaktari bingwa wakaamua kwamba huyu wanaweza kumfanyia upasuaji hapa. Bila vifaa maana yake wangesema hatuna hakika, hatuna hakika, lakini vifaa vile vimeonyesha tatizo liko wapi na wameweza kulishughulikia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa alioufanya kwenye hospitali yetu hii ya Rufaa ya Kanda. Wagonjwa kutoka nyanda za juu kusini kwa magonjwa yote ambayo wanaweza kuhudumiwa hapa, kwa kweli wanapata huduma nzuri, na mimi ni shahidi kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa. Na huyu mtoto nimekuja mahususi kuja kumuona kwa sababu baada ya kuambiwa ameshafanyiwa upasuaji nikasema hili jambo kumbe limechukua haraka zaidi. Kwa hivyo nikasema nije hapa, lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wahudumu wa hospitali hii kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na wajue kwamba pamoja na kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na hospitali hii iko hapa, lakini nawashukuru sana kama mmojawapo wa viongozi wa nchi hii kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Wakati mwingine hawatusikii tukiwashukuru, kwa hivyo pengine hawajui kama juhudi zao tunaziona ama hatuzioni, lakini katika vitengo vyote kwa kweli wanafanya vizuri na sisi tunawashukuru sana.